Sista wapendwa, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Msalaba wa Kristu ni jambo jema, ni fahari kwetu, unatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya msalaba. Msalaba ni shule, tunaomba tujifunze katika shule ya msalaba. Mtume Roho Mtakatifu aweze kutuangazia akili zetu, tutambue mafumbo hayo matakatifu, yatusaidie kuishi vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa huruma, Mtakatifu Yosefu, watakatifu somo wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Somo linalotuongoza ni mstari mmoja kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Lakini mimi sipendi kujisifia kitu isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa msalaba huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Neno la Mungu. Wapendwa katika Kristu, wazo letu la leo, msalaba unaongea. Msalaba unaongea. Naomba turudie, msalaba unaongea. Turudie tena, msalaba unaongea. Naomba ulipojaribu kufanya hivi, kunyosha mikono yako hivi hivi, utakavyoona sura yako ni sura ya msalaba, yaani ubao unaoenda mlalo, lakini na ubao unaoenda wima. Rudisha mikono yako. Mungu ametuumba, lakini sura yako ni sura ya msalaba. Na hayo ni maneno ya Mtakatifu Yohane Vianney. Naomba makofi kwa Mungu kwanza. Msalaba unaongea. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 21 unasema hekima inaongea barabarani, hekima inaongea viwanjani. Na tunaiona hekima ya Mungu katika msalaba inaongea. Msalaba unaongea. Huko Uswahilini palikuwepo na baba mmoja, saa za jioni jioni aliyetaka kwenda kuoga. Sasa bahati mbaya alikuwa amejifunga taulo tu, akatoka nje kwa sababu sehemu ya kuogea ilikuwa nje. Na wakati anaenda kuoga, palikuwepo na vijana wanachoma mahindi, palikuwepo na makaa ya moto. Sasa katoto kake kakakaja kumsalimia, ba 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 ba, akaanza kukarusha, anakachezesha juu ya makaa ya moto na amejifunga taulo, anakachezesha, anakarusha juu. Bahati mbaya taulo ikafunguka. Ilibidi afanye maamuzi magumu na kwa haraka sana. Alijisemea, nikikadaka haka katoto taulo inafunguka na watu wanatazama filamu ya bure. Nisipokadaka aka katoto katadondoka kwenye makaa ya moto. Uamuzi aliyoufanya, akakadaka katoto, lakini taulo ikafunguka.
Mnaweza mkapiga picha kitu watu walichokiona. Yaani ilikuwa ni filamu ya bure, ni video ya bure. Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alikuwa afanye maamuzi magumu kwamba atudake tusidondoke kwenye moto wa milele, ama atuachie abaki na nguo zako zilivyo, lakini akaamua kutudaka tusiende motoni, potelea mbali hata kama yuko uchi. Makofi kwa Yesu. Msalaba unaongea ukweli huo. Aliaibika kwa ajili yako, alivuliwa nguo, wewe uvae vazi zuri. Makofi tena kwa Yesu. Msalaba unaongea. Msalaba unaongea juu ya mzigo mwepesi. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 30. Njoni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo ni mwepesi. Yesu alikuwa na mzigo lakini ni mwepesi, na msalaba ni mzigo lakini ni mzigo mwepesi. Ndio maana alisema anayetaka kuja kwangu ajitwike msalaba wake na anifuate. Katika tendo la pili, kituo cha pili cha njia ya msalaba kinasema, na mimi nao msalaba wangu, joto, baridi, kiu, njaa, wajibu wangu kwa umma, wajibu wangu kwa Mungu na walio katika ndoa, mwenzi wako ni msalaba.
Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana kwa ngazi ya
Lakini msalaba ni mzigo mwepesi.
lakini pia
Binadamu anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa msalaba.
sababu washiriki zake
Ndio maana mwanamwali akienda kuolewa wanamwimbia neema, neema, neema ime
namba 2
neema, neema,
jinsi ya
neema kwa wazazi, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Nena neema kwa mama mkwe, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa mawifi, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema. Yaani binadamu anaweza akawa neema. Huyu anayeenda kuolewa ni neema kwa mama mkwe, ni neema kwa wakwe, ni neema kwa mawifi, ni neema. Lakini binadamu anaweza akawa msalaba. Niliwahi kumwona mwanamke mmoja ambaye picha ilidondoka toka kwenye pochi. Nikasema, samani, umedondosha picha. Akasema, Father, hii ni picha ya mume wangu. Akasema, hongera sana, unampenda mpaka unatembea na picha yake, hongera sana. Akasema, Father, si hivyo, ila ofisini kuna umbea, kuna fujo, figisu figisu, kuna matatizo. Kwa hiyo nikipata tatizo kubwa nachukua picha ya mume wangu naiweka juu ya meza, najiambia hakuna tatizo kuzidi mwanaume huyu, mengine nitashinda. Mtanisame wanaume. Kwa hiyo mwenzi wako anaweza akawa ni msalaba, anaweza akawa ni msalaba.
Mimi
Mwanaume anaweza akawa ni msalaba,
sipendi
lakini na mwanamke anaweza akawa ni msalaba.
watendaji, fanyeni kazi kwa uadilifu.
Kuna mwanamke alikuwa aende kusali misa ya tatu, kushiriki misa ya tatu, na mume wake akatoka misa ya kwanza na padri alihubiri, juu ya kubeba misalaba.
Mimi sitaki kwenda kwa
Kwa hiyo alipofika nyumbani akamnyanyua mke wake yosa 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 yosa, akampitisha sitting room, akampitisha bedroom, akampitisha jikoni, mpaka mwanamke akafurahi akasema, umenikumbusha siku tuliyofunga ndoa, ndivyo ulivyonibeba hivi. Akasema hivi, padri amefundisha nini? Sema padri ametufundisha tubebe misalaba yetu.
Kwa hiyo tunatamani waone matokeo
Lakini ngoja nikwambie,
hata wananchi.
binadamu anaweza akawa msalaba, lakini Mungu akikupa msalaba anaupima, anaona kwamba nguvu ulizonazo utaubeba huo msalaba. Ama kama mme wako ni msalaba, lakini msalaba huo Mungu amekupatia nguvu ya kuubeba, ameupima, una nguvu za kubeba huo msalaba, ubebe.
Lakini nashukuru Mungu,
Watoto wanaweza wakawa msalaba, lakini watoto ni misalaba midogo, ukiwabeba vema watakubeba. Naomba turudie, watoto ukiwabeba vema watakubeba. Mtoto akiwa mdogo, mzazi anamwambia usitoke hapa, unaweza ukapotea. Usitoke hapa, unaweza ukapotea. Na mzazi mwingine akizeeka, mwingine labda amepata magonjwa ya kisukari, amekuwa kroniki, mwingine anapoteza kumbukumbu. Sasa mtoto anamwambia mzazi, usitoke hapa, unaweza ukapotea. Naomba turudie, ni zamu kwa zamu. Watoto ukiwabeba vema watakubeba. Ukiwabeba vema watakubeba.
hayo mnaweza kushughulikia wenyewe.
Mwewe akiwa na makinda anataka kuwafundisha kuruka, anaona wanapokea tu chakula hawajishughulishi kuruka na kupaa.
Kuna pesa
Akirudi anavuruga kiota, anavuruga kiota ili watoke waende kupaa. Naomba turudie, vuruga kiota. Yaani umemsomesha mtoto ana miaka 35, sijui ana masters, bado yuko kwako, anakula kwako mzazi. Vuruga kiota, vuruga kiota, vuruga kiota, vuruga kiota. Ukimbeba vema atafanya nini? Atakubeba.
mimi nadhani
Ukimbeba vema atafanya nini? Atakubeba.
mwingine
Na ndiyo maana wasichana wakiwa wadogo, msichana anaambiwa rudi nyumbani mapema, kuku asikutangulie.
mimi sitaki tuende huko
Miaka 12, 13, 14, 15, na wanamwambia kuwa makini na wavulana, kuwa makini.
ya kisaikolojia kwamba tumesimamia
Akifikisha miaka 30, 33, lugha inabadilika.
sio sahihi, wasiofaa,
Wewe wavulana huwa waoni?
mnafanya vitu vya ajabu ajabu, bado mnaendelea kuwapa
Naomba tuseme vuruga kiota.
kwa mkandarasi.
Unajua msalaba ukiubeba vema, msalaba utakubeba. Mke wako ukimbeba vema na yeye atakubeba. Mme wako ukimbeba vema na yeye atakubeba. Ni mzigo, lakini ni mzigo mwepesi. Na Mungu anatujalia. Yesu Kristo alipokuwa anaenda kuuawa Kalvari, waliona amechoka, wakafikiri atafika kule, ataaga dunia njiani. Wakamwomba Simoni wa Kirene amsaidie kubeba msalaba. Mimi nipo hapa kukwambia katika maisha, unapobeba msalaba, Mungu atakutumia Simoni wa Kirene akusaidie kubeba msalaba. Mama yangu mzazi alipopata ajali pale Kietema miaka 8 iliyopita, anatembea kwa shida sana. Mwaka jana tukampeleka Muhimbili, wakamfanyia operation kwa sababu ya infection ya mfupa. Kuna Mkristo mmoja aliniambia, padri, hiyo kazi tuachie sisi. Akalipa tiketi ya ndege ya baba na mama. Alikuwa na nyumba yake ya kupangisha, ameijenga, hajapangisha mtu. Akasema wakitoka hospitalini, kwa vile watakuwa wanaenda kupata huduma Muhimbili, akae kwenye hii nyumba. Na akamtafutia mtumishi na wengine wanaonifahamu wakawa wanaleta vyakula. Daktari mmoja wa Ngarama akasema mimi nitakuja kuwa namhudumia mama, naangalia kidonda chake mara mbili kwa wiki, na alikuwa analipa nauli 30,000 mara mbili kwa wiki kwa miezi 6.
Mwanaume kama mwanaume
Au ni Simoni Kirene katika maisha yangu.
kuwa ni makosa.
Mungu akuachi. Msalaba aliyokupatia ameupima, ameukadiria. Akiona unakaribia kushindwa, anamtuma Simoni wa Kirene, nenda msaidie. Katika maisha yako Kwaresima hii, watafute Simoni wako wa Kirene uwaombee. Ninaposema Simoni wa Kirene, anaweza kawa mwanamke au mwanaume anayeingia katika maisha yako kukusaidia. Umelemewa, umefika mahara umelemewa, Mungu atamtuma Simoni wa Kirene katika maisha yako. Makofi kwa Mungu tena. Nao Simoni wa Kirene Mungu anawapatia tena zawadi, anawapatia tena zawadi, anawapatia tena zawadi, hawaachi hivi hivi. Ndio maana watoto wa Simoni wa Kirene, mmoja anaitwa Rufus na mwingine Alexander. Mmoja alikuwa askofu. Mungu akumwacha Simoni wa Kirene hivi hivi. Simoni wako wa Kirene atawaacha hivi hivi. Wakati mama amepata shida, tumempeleka Bugando. Baadaye tumetoka Bugando tukampeleka Kikuyu Hospital Nairobi. Kuna Mkenya mmoja aliingia kunisaidia, lakini alikuwa aniambii. Alikuwa na mtoto wake na tatizo kubwa la moyo. Madaktari wakasema hatuna experience ya ugonjwa huu. Wakatuma picha na maelezo Marekani, Uingereza na India. Marekani bei ikawa juu, na wenyewe wakasema tutakuwa na jopo la madaktari. Baadaye wakamwambia hizi pesa hutaziweza, hutaziweza. Lakini baadaye akapeleka mke wake na mtoto wake, wakaenda Marekani, wakalipiwa nauli yote, na lile jopo la madaktari wakashughulikia hiyo kesi yake, akapona. Hawakumtoza hata shilingi moja, hawakumtoza hata shilingi moja, na mtoto wake akapona. Lakini alikuwa amemwekea Mungu ahadi kwamba namsaidia huyu mama wakamgisha na mimi mtoto wangu apone. Alikuja kuniambia baadaye. Huyo ndo Mungu anavyofanya muujiza. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Tunatoa na ushuhuda. Mungu anawatuma Simoni wa Kirene, lakini na wenyewe anawasambazia baraka, anawasambazia neema katika maisha. Kuwa Simoni wa Kirene wa mtu mwingine katika maisha. Simoni wa Kirene wako mbebe, muombee katika maisha ili Mungu ampatie zawadi. Lakini msalaba ni mzigo mwepesi. Msalaba unaongea juu ya uponyaji. Msalaba alipotundikwa Bwana wetu Yesu Kristu uligunduliwa na Mtakatifu Helena. Mtakatifu Helena alianza utafiti, akaajiri watu wakaanza kuchimba Kalvari, wakagundua misalaba mitatu. Na hiyo misalaba mitatu, Mtakatifu Akarius, askofu wa Yerusalemu, akaomba, wakaiweka juu ya wagonjwa, wagonjwa wakapona. Kwa msalaba mmoja wagonjwa wakapona. Msalaba mwingine, hiyo mingine wakasema labda hii ndio ilikuwa ya wezi.
Walikuwa wanataka waonekane wao ndio wamefanya, wao ndio wamefanya, lakini kumbe kwao sio faida yetu.
Msalaba unaponya.
Wabebe.
Kuna padri ameweka Kalvari kwenye maeneo ya parokia, akaweka misalaba mitatu.
Nilishangaa, nilikuwa nimemtembelea nikakuta mtoto tunasali, tunashindana. Katoto kasema mimi nitasali kwa msalaba wa Yesu. Kaka kasema mimi nitasali kwa msalaba wa mwizi. Tulikuwa hatuelewi. Lakini yule aliyewekewa msalaba ule wa Yesu, mmoja maiti iliwekewa msalaba ikafufuka. Msalaba unaongea juu ya uponyaji.
Ili waweze kufanya mambo yaende. Vikao hivi
Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine. Tunasoma Yohana sura ya 19 mstari wa 25 hadi wa 27. Yesu alipokuwa msalabani aliwafikiria wengine. Karibu na msalaba wa Yesu alisimama mama yake Maria mke wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na karibu naye mfuasi aliyempenda, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia mfuasi, "Tazama mama yako." Toka saa ile mfuasi huyo alimpokea nyumbani kwake. Baba wa kanisa Teofila alisema, wakati askari walikuwa wanafanya kazi yao ya ukatili, alikuwa anamfikiria mama yake kwa wasiwasi mkubwa. Wakati Yesu wanampiga, yeye anamfikiria mama yake, mama yangu atakuwaje? Ataishi namna gani? Atatunzwa namna gani? Yeye anateseka, lakini afikirii mateso yake, anafikiria mateso ya mwingine. Naomba tuseme kwa sauti, mfikirie mwingine. Samani, ikitokea kwenye familia mwanaume anakunywa supu kwenye hoteli jioni jioni, anarudi ameweka kitimoto na arudi na chochote nyumbani. Ili mtindo huo ufe, mwanamke anaenda kununua kanga yenye maneno mazuri, yenye ujumbe, anajifunga, anapita mbele yake asubuhi kwa mwendo wa taratibu, ili maneno ayasome na yamuingie. Kanga imeandikwa kula unibakizie. Katika maisha mfikirie mwingine, hata ukiwa unateseka wafikirie wengine. Mahatma Gandhi akiwa Afrika ya Kusini aliingia kwenye train daraja la kwanza. Ilikuwa Mwafrika na Wahinda waruhusiwi kuingia enzi za ubaguzi wa rangi. Alipokaa askari akamuuliza, we mbona uko hapa? Toka, hili sio daraja lako. Akaanza kubishana naye. Askari akamlima mtama. Baada ya kumla ngwara akampiga shoto kwenye meno, damu ikamtoka. Alimtazama askari akamuuliza, hivi askari, kiatu chako kimepona? Akusema shenzi, pumbavu. Akauliza, hivi kiatu chako kiko sawa? Ndiyo maana unamwona Yesu akiwa msalabani aliwafikiria wengine. Nimeona picha moja ambayo imeshinda katika tuzo za picha miaka iliyopita. Swara ana watoto wake wawili, amevamiwa na simba. Sasa wakati anakimbia akaamua asimame ili watoto waweze kukimbia zaidi, yeye ashughulikiwe na simba. Unaona simba wanamshikilia, yeye macho anatazama watoto. Simba wanauma, yeye macho anatazama watoto. Anateseka, lakini anafikiria watoto wake. Akuyatoa macho kwa watoto mpaka watoto wanapotokomea. Akasema warau au wamenusurika. Wafikirie wengine. Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine katika maisha. Kula unibakizie. Naomba tuseme kula unibakizie. Kuna watu pembezoni mwa mji wanaziba hata njia, inabaki kanjia tu ka miguu. Yaani wamekata tamaa kwamba maishani mwao wote hawatanunua gari. Wamekata tamaa. Na wamekata tamaa kwamba watoto waliowazaa hawatanunua gari, wajukuu hawatanunua gari. Mwambie jirani yako mfikirie mwingine. Kwa sababu inawezekana usipopita wewe, mwingine anaweza akapita kukupeleka hospitali.
Wafikirie wengine. Mwingine anabana kabisa, hata njia hamna, na akipata tatizo wanashindwa mahali pa kupita. Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine. Msalaba unaongea juu ya mateso kama kioo. Tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristu. Kuna mtu mmoja alimuuliza padri, hivi we padri, mtoto wangu alipokufa Mungu alikuwa wapi? Padri akasema hilo swali gumu. Akasema labda alikuwa kule alipokuwa Yesu alipokuwa anakufa msalabani. Lakini naomba tutazame msalaba kama kioo. Ukisema nimeteseka, na Yesu anasema nimeteseka. Ukisema nimetukanwa, na Yesu anasema na mimi. Watu wananidharau, Yesu anasema na mimi. Watu wananisurubisha, Yesu anasema na mimi. Yesu na yeye alisurubishwa. Ni kama msalaba ni kioo cha kujitazama. Mateso yako ni kama mateso ya Yesu. Wamisionari walipokuja Tanzania walikuja na vitu vya Ulaya Ulaya. Wengine katekista akapewa kioo cha kujitazama. Alikuwa hajawahi kukiona kioo na alikuwa hajawahi kujua anavyofanana katekista, maana hakuwahi kuona sura yake. Kwa hiyo alipoichukua kile kioo akasema, hao wamisionari ni wa ajabu, wameniletea baba yangu live. Kumbe alikuwa anafanana na baba yake. Akasema yani wamemleta sasa namuona, ila azungumzi, naona midomo tu. Yani mimi sijawahi kuona. Akawa anacheka anafurahi. Akaingia chumbani akatazama, akafurahi sana, akaweka kwenye sanduku. Akamwambia mke wake, hata siku moja usidhubutu kufungua hili sanduku, kuna vitu vyangu humu. Akafunga na kufuli. Kila mara anaingia anatazama, sema baba huyu baba. Siku moja ametoka mke wake akaamua kuvunja sanduku, akakiona kile kioo. Akasema ndio maana sikia anazungumza peke yake, yaani ana mwanamke humu nyumbani. Tena muone mwanamke mwenyewe mbaya, tazama tazama. Alikuwa kumbe hajawahi kuona sura yake. Msalaba ni kioo. Kosa lolote unalomtendea mwenzako unaliona kwenye sura yake, unaliona kwenye sura yake.